You're bombing like a bomb with Giant Man.
Msanii wa muziki kutokea Uingereza Ed Sheeran ameweza kushangaza watu, na hii ni kutokana na kujenga kanisa lake, tunasema hii ni private chapel, lakini sio hivyo hasa kwenye kanisa lake hili kujenga sehemu ya kaburi huko Uingereza, sehemu itwayo East Suffolk. Daily Mail ameripoti kuwa msanii Ed Sheeran ametumia miezi 19 kuweza kujengwa mpaka kukamilika kwa jengo hilo. Kwa kilichompelekea msanii Ed Sheeran kuchukua maamuzi haya ni kupata sehemu kwa ajili ya kusali na watu wake wa karibu, lakini pia kutumia kama sehemu ya mapumziko na shughuli zingine ambazo ni positive kwenye jamii. Jengo hili la kanisa ambalo lina urefu wa futi 65 limejengwa katika muundo wa aina yake na kuweza kusurprise watu ama wakazi wa huko Uingereza ambao hawakuwa wakifahamu kama eneo hilo kuna kanisa ambalo lilikuwa linajengwa, kutokana kuwa kipindi cha ujenzi wake lilikuwa limefunikwa kwa sheets maalum mpaka ambapo msanii huyu mwenye umri miaka 32 sasa wiki hii kuamua kuondosha zile kuta na kuonekana rasmi kuwa hili ni kanisa jingine katika eneo husika. Pia imeelezwa kuwa Suffolk, eneo ambalo Ed Sheeran alianza maisha yake pamoja na mkewe Cheryl, lakini pia watoto wao wawili, alipanga hapo mwanzo kutumia eneo kubwa kujenga kanisa lake, lakini mamlaka makazi wakamzuia kufanya hivyo na kumruhusu mwaka 2019 kwa kumpatia kibali ambacho kilimruhusu msanii huyo kutumia eneo dogo kufanya ujenzi huo, na kwa sasa imekuwa hivyo. Hii ndio ramani rasmi ya jengo husika ambavyo limeweza kujengwa ni kanisa hili, na kama unavyo kuna minara miwili, mmoja ambao ni mrefu zaidi na mwingine ambao ni mfupi, lakini pia eneo rasmi la kusali. Sio hivyo tu, kuna recording studio kutokana kwa yeye ni msanii, na hili ni eneo ambalo ni la kwake, yeye ndio miliki. So ameweka kila kitu ambacho anakihitaji kwa matumizi yake. Na sio hivyo tu, upande wa nyuma kama unavyo sasa kwenye ramani kuna sehemu ambayo imeelezwa kuwa hapa ndipo eneo la kaburi lake, na imeelezwa kuwa kaburi maalum ambalo limejengwa ndani ya kanisa hili lina uwezo wa kubeba miili miwili. So kaburi hilo lipo upande wa nyuma kwenye kanisa hilo, lakini kama unavyo kwenye ramani hii kwa juu, kwenye eneo hili kwenye makazi haya kuna sehemu ya swimming pool, kuna sehemu ya gym, kuna baadhi ya nyumba, kuna sehemu ya bustani pamoja na miti na mambo mengine ya kuvutia, kutokana kuwa licha kuwa ni sehemu ya kusali, lakini pia ni makazi na eneo la kupumzikia watu husika. Wakazi wa Suffolk tayari wamekwisha kulipatia jina eneo hili ama kanisa hili la msanii Ed Sheeran ya kuwa linaitwa Sheeranville, licha kwamba wameshangazwa na ujenzi huo kutokana kuwa eneo hilo lina makanisa mengi sana na hakukuwa na umuhimu wowote wa kuongezwa kwa kanisa jingine. So hiki ndicho ambacho Ed Sheeran amekifanya kwenye maisha yake kwa kutimiza ndoto zake ya kumiliki kanisa lake ambalo kwa ndani amejijengea kaburi lake. Hiyo hapa ni SnS Manager.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.